Kumekuwepo na taarifa za usafirishaji wa aina mbalimbali ya chuma chakavu ikiwemo chuma dongo, yani cast iron, nje ya nchi. Hata hivyo, katika kipindi cha mwezi Machi hadi Septemba 2023, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Waziri mwenye dhamana ya Mazingira haijatoa kibali cha usafirishaji wa chuma dongo wala bidhaa zingine za chuma hatarishi. Hivyo ni dhahiri kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanakiuka matakwa ya kisheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 na kanuni zake kwa usafirishaji nje ya nchi chuma chakavu vya aina mbalimbali vikiwemo chuma dongo bila ya kuwa na vibali vinavyotolewa na waziri mwenye dhamana na mazingira. Ikumbukwe kuwa kupitia usafirishaji wa taka hatarishi nje ya nchi zipo tozo, ada na kodi zinazopaswa kulipwa. Hivyo usafirishaji wa taka hizo bila kibali husababishia serikali kukosa mapato yanayopaswa kulipwa kupitia usafirishaji huo. Ikumbukwe kwamba serikali kupitia TRA imeweka tozo husika kwa mujibu wa sheria. Hivyo kitendo cha utoroshaji wa aina yoyote inaikosesha serikali mapato sambamba na kuwepo kwa uwezekano wa uharibifu wa miundombinu kutokana na kutofuatwa kwa sheria na miongozo ya serikali iliyopo. Suala la usafirishaji wa aina yoyote ya chuma chakavu nje ya nchi bila ya kibali ni uvunjaji wa sheria za nchi. Vile vile kumbukwe kwamba serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo mkubwa katika suala la uwekezaji wa viwanda vya ndani kwa lengo la kuzalisha ajira na kukuza uchumi. Usafirishaji wa bidhaa za chuma chakavu ikiwemo chuma dongo, yani cast iron, nje ya nchi kiholela na usiofuata utaratibu unaweza ukasababisha upungufu wa malighafi kwenye viwanda vinavyotumia malighafi za aina hiyo hapa nchini kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo bomba na nondo za chuma. Ninazielekeza mamlaka za udhibiti zilizopo kwenye maeneo ya mipaka mbalimbali hapa nchini kuhakikisha kwamba shehena yeyote ya taka hatarishi ikiwemo chuma chakavu ama chuma dongo inayosafirishwa nje ya nchi inafuata masharti ya kanuni ya udhibiti na usimamizi wa taka hatarishi za mwaka 2021, ikiwemo kuwa na kibali kilichotolewa na waziri mwenye dhamana ya mazingira. Naielekeza NEMC kusimamia na kushirikiana na vyombo na mamlaka zote za udhibiti zilizopo mipakani katika utekelezaji wa maelekezo haya.